Kuwa katika nyua za Bwana. Mtu akasema kwamba anatamani sana kuwa katika nyumba ya Mungu kuliko mahali pengine pote, na hivyo ningependa kusema kwamba pengine pote ni sawa, maana hatuwezi kuwa mahali pamoja at a given time, lakini ni vizuri kuwa kwamba kama kunawezekana, at least ikiwezekana siku ikiisha uweze kuwa mahali ambapo unaweza kusikia mahusiano. Bwana asifiwe sana. Kwa maana mambo ya dunia ni mazuri na ni sawa, lakini ni ya muda, na mara nyingine watu wengi wanadanganywa na maua. Unajua mti unachanuka na unatoa maua na baadaye yanamwagika. Hivyo ndivyo ambavyo mambo ya dunia yako, lakini kuna jambo moja tu ambalo haliwezi kubadilika. Ufalme huu ambao tunaamini hauna kifuli cha kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni vizuri kutamani kwamba tuweze kuwa karibu na Mungu nyakati zote, naye Mungu akazidi kutubariki. Jioni ya leo nahimizika niweze kushare nanyi juu ya mawazo na mpango ambayo Mungu alikuwa nao juu ya mwanadamu wakati ambapo alipokuwa anamuumba. Yaani Mungu alimwandalia mwanadamu kwanza, kisha baadaye amlete katika utajiri wake wote. Si Mungu angetukumbuka jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kwamba kusudi alilokuwa nalo liweze kudhihirika kwetu maadamu tunapoendelea kuishi, kabla hatujaingia katika mbingu, maana tunaongea mambo ya hapa duniani, kisha baadaye tutazamie kenye ambacho Mungu amekusudia cha mbingu. Lakini hapa mahali ambapo Mungu ametuweka na ametuanzisha na hapa, si tuweze kuyashuhudia yale Mungu aliyokuwa nao akimuumba mwanadamu na kumweka hapa katika hiyo dunia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo nimeweza kuangalia pale nikaona kwamba God created man to dominate the world. Maana ukifuata katika neno penye imesema pale ni kwamba amesema baada ya kumweka na akasema and subdue it. Anamalizia hapo subdue it. Kusema subdue it inamaanisha kwamba Mungu amempa mwanadamu mamlaka. Unaweza fanya mambo yakae penye unataka. Wanyama sisi ndio tunaamuanga watakaa sehemu gani. Hata wale fisi wa Juja ni kwamba tu wale wenye wanawatafuta hawezi kujua wako wapi. Hata KWS wamejaribu kuwatafuta mashimoni na wamejificha hawajapatikana. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Mungu amempa mwanadamu atawala. Na maana amempa mwanadamu utawala, and because man is superior to any creature or creation. Ndio maana unakuta kwamba kama ni maeneo kama haya Nairobi au maeneo ambapo tunakaa, kuna mbuga ya wanyama wamepewa maeneo yao kwamba wasikae pamoja na wanadamu, na mwenye kuwafanyia ni nani? Ni mwanadamu. Ukienda kule katika maeneo ya Tsavo utakuta kwamba kuna maeneo makubwa ambayo yametengwa kwa ajili ya wanyama, maana wanyama wana mahali yao. Mungu aliumba kila kitu kiwe mahali yake. Bahari kuna mambo kama ya samaki na kadhalika, lakini ajabu ni kwamba haya yote yako chini ya mwanadamu. Ndio maana utakuta kuna wavuvi wanafua wale samaki wadogo na wakubwa na wanawanageuza wanawafanya kuwa kitoweo. Ndio nataka kusema Mungu alifanya mambo yote kwa kusudi lake mwenyewe. On the other hand, the other day you can remember I told you, maana tuko katika kitabu cha Mwanzo ndio nataka kunukuu. Aliumba vyote, kukawa kuna majani hata ya kondeni. Kile chote ambacho unaona kinatumika, Mungu alikuwa amekiweka akiwa na nia kwamba hiki kinaweza kumfaidi na kuweza kumbariki mwanadamu. So leo nataka kusema, si Mungu atusaidie tupate kufumbua na kuelewa ni nini ambacho kinachotufaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Isitoshe hata kutengeza masigara. Masigara mwanadamu anaweza kuyaweka masigara wakati mwingine yamgeuke au yanamdhuru. Lakini Mungu ametupa nafasi kwamba tunaweza kuweka masigara kwa jinsi ambavyo yanaweza kuwa friendly kwetu, kwamba hayawezi kutudhuru sisi. Hebu tuangalie katika Genesis chapter number 1 verse number 26. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza na aya 26. Tuone hapo inasema nini? Aya 26 yasema hivi: Kitabu cha Mwanzo 1 and verse number 26. Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hii ni ajabu kwa sababu inaongea plural. Kwa sura yetu atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufungwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Naweza ruka hata katika 27. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba, aliwaumba mwanamume na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu katika aya 28 asema Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki. Hiyo ndio jina ambalo nilikuwa natumia pale, subdue, na kuimiliki. Muwatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitembeacho duniani. Bwana alibariki neno lake. Jioni ya leo inasema, maana ndio nimefanya utangulizi pale, ni kwamba man is superior to God's creation. Yaani mwanadamu si kama viumbe vingine. Mwanadamu aliumbwa akiwa tofauti. Vingine vyote viliumbwa pamoja ndio vikafanywa utangulizi. Lakini mwanadamu, maana hivi vitu vyote Mungu alikuwa anaumba kwa chini ya kusudi. Hapo ndipo unaposikia tunasoma pale akasema na tuumbe, na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba sisi sio kama wanyama, sisi sio kama viumbe vingine. Bwana asifiwe sana. Na niulize wale ambao wanatuambia ya kwamba hata mwanadamu alianza akiwa mnyama. Na sasa hapa maandiko yanasema kwamba Mungu akasema ameumba vingine vyote, wanyama wa baharini, wa kondeni na kila mahali. Alafu kisha baadaye akasema waumbe mwanadamu kwa mfano wao. Wanataka kuniambia kwamba Mungu alikuwa mnyama, alafu baadaye akaweza kugeuka? Unataka kuniambia kwamba Mungu alikuwa nyani, alafu akageuka akawa Mungu? So, science in normal circumstances contradicts God's will. Ni kitu ambacho kinapingana na makusudi ya Mungu. Mimi nataka niseme hii ni mambo ya masomo ambayo imeingia ikakolea kwa watu wengine mpaka wakawa kwamba ni kama watu wamepotoka. But when you come to the Bible, Biblia inataka kutufunulia na kutuonyesha Mungu ni nani, na by the way inataka kutuonyesha kwamba mambo haikufanyika tu, kuna mtu fulani mahali ambapo aliumba. Na kisha baadaye inataka kutuonyesha kwamba sisi hatukutokea tu popote, tuliumbwa kwa mpango. Leo hii nataka niamini ya kwamba mimi nimeumbwa kwa mpango wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ninataka kukuhakikishia pia na wewe umeumbwa kwa mpango wa Mungu. Hata na hakuna mtu, nirudie tena wakati niliposema hapa, hakuna mtu ambaye anafanana na yule mwingine. Hakuna. Zote kuna utofauti wetu. Utakuta kwamba kuna mahali tunakuja kushikania kidogo, lakini bado nasema kuna utofauti. Leo nataka kusema ya kwamba Mungu alitazamia kwamba tukaweza kuchukua, kuja kutawala, miliki au kumiliki ile mambo yote ambayo Mungu ameumba, ili kwamba tuweze kujiamulia itakaa kivipi. Lakini nashangaa kwamba ijapokuwa Mungu alikusudia hivyo from the very beginning, unakuta kwamba shida ni kwamba mwanadamu, kama vile niliwaambia majuzi, ni kwamba mwanadamu alifika mahali akadoubt. Mwanadamu alimsaliti Mungu. God desires that we stay well, we enjoy life and enjoy it more abundantly. Mungu alitamani kwamba tuweze kuishi maisha na tuweze kuyafurahia zaidi. Lakini kwa sababu ya usaliti ambao ulitokana na hali ya udanganyifu wa shetani, kutoka pale mambo yalibadilika. But however, maana neema za Mungu na neema za Mungu ni mpya kila asubuhi, na mpango wa Mungu hauwezi kubadilishwa. Ndio maana Kristo akaweza kufunuliwa ili kwamba aje aweze kutukomboa na kuturudisha katika mahali ambapo Mungu alipokuwa anakusudia tuwe. Leo hii ndio maana hata kama shetani alisema baada ya shetani kumdanganya mwanadamu, ilibidi kwamba mwanadamu afe, but contrary to that, maandiko yanasema kwamba yule amwaminie Kristo Kufa lakini ataishi. So in other words, ile nia na makusudi ambayo shetani alikuwa nayo, Mungu alikuja akaicancel. Leo hii sisi ambayo tumeamini, ijapokuwa kwamba katika mwili huu au katika maisha haya ni temporary, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kuna uzima wa milele. Ndio maana maandiko yanasema kwamba hapa mara 100 na kisha baadaye uzima wa milele wa milele. Kwa hivyo hapa kama ni mara 100 inamaanisha kwamba you should enjoy what God has designed 100%. Bwana asifiwe sana. Unahitaji kufurahia yale maisha Mungu alikuwa amependa 100 kwa 100, na hakuna mtu ambaye anaweza kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kenye Mungu alipangia na alikusudia juu ya maisha yako, hakuna mtu ambaye anaweza kubadilisha. So God's will must prevail. Na ndio maana tumepata pale katika aya 27 inasema, so God created man in his own image. Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake mwenyewe. In the image of God he created him, male and female he created them. So hapa wazo zuri ni kwamba ijapokuwa mara nyingine sisi waume tunataka kuwakanyagia na kuwazima wadada, oh, ati hapana, maana nyinyi shingo tu, si mlitolewa tu kwa ubavu wetu. But the Bible says ya kwamba hata kama iwapo hivyo ndio method ile ambayo Mungu alitumia, ukweli wa mambo ni kwamba uwe mtu mume uwe mtu mke, umeumbwa kwa mfano wa nani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Na no wonder ndio maana Biblia inasema kule mbinguni hakutakuwa mke au mume. Halafu inasema hakutakuwa na mambo ya kuoa au kuolewa, maana wote watakuwa sawa. So kwa leo hii, hata kama wewe ni mama au wewe pengine ni mdada au ni ndugu, nataka nikueleza kwamba ni njia tu ambayo Mungu ametengeza kwa leo, lakini come as we leave this world, tukienda mahali tunapoenda, sote tutakuwa sawa, maana tutakuwa mfano kama malaika na si kama malaika, zaidi ya malaika, kwa sababu at the end of the day tutakaa sasa katika mahali ambapo Mungu alipokusudia tuweze kuwa na kufanana na Mungu kama jinsi Mungu alivyokuwa anataka tufanane. Verse number 28 ndio imesema, God blessed them and said to them, be fruitful. Makusudi ya Mungu ilikuwa ni kwamba watu waongezeke. Wacha niwaambie mambo ya kwamba tuna stagnate mahali ya kwamba chochote unachofanya hakiwezi kuendelea, si makusudi ya Mungu. Na leo nasema kwamba kama kuna kitu ambacho kinazuia kwamba usiweze kuendelea katika hali ya maisha yako au katika mambo ambayo unapangia kufanya au katika maono ulionayo, hiyo kitu tuivunje leo katika jina la Yesu. Kwa sababu kama maandiko yamesema kwamba be fruitful and increase in number. Wakati maandiko yanaposema be fruitful and increase, inamaanisha kwamba there is no stagnation. In other words, God desires that you multiply. Kama kuna kitu ambacho unafanya, hiyo kitu kiweze kukua na kiongezeke. Kama kuna mradi ambao umeanza, uanze na huo mradi umalizikie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama ulikuwa ni masomo ulikuwa unasoma, usiachie katikati, usome mpaka umalize, kwa sababu hapa maandiko yanasema vizuri ya kwamba be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it. Hapo ndio amesema kwamba tukishaweza kujaza ulimwengu wote na tuitawale. Je, mnataka mniambia kwamba ulimwengu umejaa? Kulingana na nyinyi, si nini ulimwengu ule umejaa ni mahali wewe unalalanga na mahali unakaanga. Yaani unaona kwamba hutaki mtu mgeni mwingine maana atakuja kukusumbua. Lakini katika ulimwengu huu wote tunaona kuna maeneo mengi ambapo Mungu anataka bado kwamba kuna mambo yanaweza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. In other words, tuna maeneo unaona wana maeka maelfu kama ingine nisikia wanauza asubuhi te mtu fulani alikuwa na maeka kama 700 hapa Kiambu. Sasa nikashindwa Central Province, mtu mmoja anaweka mili 700 na shida walipataje hapo? Kwa sababu hapa mahali wamesqueeze hata mashamba yamegeuka imekuwa plots. Kuna wengine mashamba ni plots na kuna mwingine ambaye huko ni fisi tu au kitu kingine ambaye kinatembeanga huko kwa sababu yeye mwenyewe hawezi kujaza. Leo nataka kusema purpose ya Mungu ni kwamba tuweze kuzaa na kuongezeka na tuweze kutawala ulimwengu. So kwa hivyo inamaanisha kwamba we have not yet fulfilled God's desire. Na wacha niwaambie kitu kingine. It could be kwa Sababu hii ni mission hatujatimiza. Ndio maana hata Yesu hajakuja. Maana makusudi ya Mungu lazima yatimie, lazima yatimie. In Matthew chapter number 24 verse number 24. Vile vile pale imesema vizuri, karibu sana, karibu karibu. Hata unaweza kuja pale tu kama unaona mahali huku umekuwa siku ya karibu. Unaona? Karibu nasema Matthew 24:24 inasema nayo neno hili la ufalme litahubiriwa kote kote, na kisha baadaye mwisho wa ulimwengu utafanya nini? Utafika. Unajua nilikuwa naangalia ile bana yetu, nani alitoa hiyo bana? Unajua sasa hivi nimekutuka kwamba sioni. Eh? Mlifunika. Kuna kitu nilikuwa naangalia hapo, ina mission vision. Nani alifanya hivyo? Huyo alifanya hivyo aokoke. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nasema ukweli wa mambo ni kwamba kenye ambacho maandiko ya Mungu inaposema inasema na kenye imesema lazima itimie. Na kabla haijatimia yale mambo ambayo tunakusudia haitafanyika. So leo hii ni jambo moja ambayo nimewambia ni mission ambayo Mungu alikuwa ameazimia. Hii ingine Matthew chapter number 24 vile vile ni wazo lingine, maana inasema nalo injili hii itahubiriwa kote kote kama ushuhuda. Siamini kwamba hii neno limefika kila mahali. It is partly in some areas na halijaingia katika maeneo mengine, lakini wakati ambapo itakapotimia kama jinsi ambavyo Mungu alivyokusudia, Yesu atakuja, na kama atakuja atalichukua kanisa lake. So maadamu itwapo leo tuna haki ya kudai yale Mungu ambayo ameahidi kwamba anaweza kufanya. Kama kuna kitu ambacho Mungu amesema anataka kufanya na alipanga kwa ajili ya mwanadamu, una haki ya kudai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Just ask for it as you live, because God honors his word and he pursues whatever he has spoken. And again he says, hakuna neno ambalo litakalotoka katika kinywa cha Mungu litamrudia bure. Kenye Mungu amesema kitafanyika, lazima kitatimia. So leo nasema si wapendwa, tuweze kuzingatia kenye Mungu ameweza kutuitia. Maybe kwa sababu ya dada maana ndiye ameingia, tuko katika tunasoma Genesis chapter number 1 verse 26 tumekiteremka. Jinsi ya mwanzo penye Mungu alivyokusudia. Na kichwa cha ujumbe leo tumesema ni man is superior to God's creation. Kwa man is superior to God's creation. Na hapo ndipo nimesema God created man to dominate the world and subdue it. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Mungu amempa mwanadamu mamlaka na shetani alijua hivyo. Wakati ambapo alipokuwa anamuuliza kwamba je, ati Mungu alisema kwamba msifanye nini? Mnaweza ati msile miti ya shamba hii? Mwanamke naye anajibu, hapana, alituambia tunaweza kula miti mingine yote, lakini mti ule ambao ni wa katikati usile, maana tutakapokula tutajua mema na mabaya. Hapo ndio shetani sasa akaitumia na akabadilisha lugha, na kutoka pale mwanadamu ile baraka ambayo Mungu amemwahidia ikabadilishwa. But today thank God because contrary to what the devil did, Jesus came to redeem us. Na maana Yesu amekuja kutukomboa, tuna haki ya kudai yale mambo Mungu alikusudia tangia mwanzo juu ya maisha yetu kama wanadamu. So katika verse number 28 ndio tulikuwa, God blessed them and said to them, be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it. Genesis 9:6. Nataka kwenda haraka ndio niweze kumalizia. Genesis chapter number 9 and verse number 6. Aha, nimenukuu pale kwa Kiingereza pia, lakini kama kuna mtu atapata pale anaweza kutusomea, nitashukuru. Genesis Mwanzo 9 aya 6. Whoever sheds the blood of man, by man shall his blood be shed. For in the image of God has God made man. Hapo kuna kitu nataka kuleta hapo. Sijui kama kuna mtu amepata hiyo Kiswahili hapo aweze kutusomea. Yeah? Inasema verse number 28, Genesis chapter number 9 verse 6. Whoever sheds the blood of man, by man shall his blood be shed. For in the image of God has God made man. Hapa na bado nataka kuthibitisha mpango wa Mungu na mawazo ya Mungu juu ya mwanadamu. Unaona kwamba Mungu bado anajali sana juu ya maisha ya mwanadamu. Na hata ndio maana serikali wewe inasema wewe mwenyewe maisha si yako. Maisha ni wewe, ni mali ya serikali. Leo hii ukisema kwamba utajinyonga na wakupate kama hujakufa, Watakuweka ndani. Maanake wanasema kwamba wewe unataka kuharibu mali ya serikali. Wacha niongeze hapo. Unataka kuharibu mali ya nani? Ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. So hapa maandiko inasema nini? Inasema God bless, sorry. Whoever sheds the blood of man, by man shall his blood be shed. For in the image of God has God made man. Kenye kinafanya Mungu aseme damu ya mwanadamu lazima ilipishwe kisasi ni kwa sababu ni mfano wa nani? Wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. So inamaanisha kwamba kama ukimwaga damu ya mwenzio, kwa lugha nyingine ni kama kwamba wewe unataka kumenyana na nani? Na Mungu, kwa sababu Mungu ameumba huyu mtu kwa mfano wake, na wewe unataka kuja kuangamiza kenye Mungu ameumba. Kwa hivyo Mungu atadili na wewe, na ndio maana anasema kwamba mwenye amefanya hivyo astahili kuachwa. Lakini hapa nataka kudhihirisha tu ya kwamba Mungu anajali na anadhamini maisha ya mwanadamu. Kuna mtu amepata kwa lugha ya Kiswahili katika hiyo ambayo tumesoma Genesis chapter number 9 verse number 6?
Nitasoma.
Soma.
Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na wanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu.
Aha. Sababu ya kenye kinafanya Mungu alisema ya kwamba lazima damu ya mwanadamu haiwezi kumweka kama ya mnyama. Ukimwaga lazima wewe uilipe. Ni kwa sababu huyu mtu ameumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. So that is how valuable we are. Na ndio maana hata wakati Kaini alipomwangamiza ndugu yake, maandiko inasema kwamba Mungu alikuja akamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Ndugu yako wapi yuko wapi? Alafu Kaini anamuuliza Mungu, kwani mimi ndio mlinzi wake? Eh? Do you know Cain was cursed from that date? Kwa sababu ya kumwaga damu ya nani? Ya ndugu yake. In fact, mshanga ulilaaniwa kwa Kaini kulingana na maandiko penye inasema. Wakati ambapo damu imemwagwa kwa mshanga, inaleta laana katika nchi. That is how bad it is. Hata wakati kama leo, wakati mnaposikia katika kama kwa mfano kama nchi yetu, mara mnasikia sijui kuna majamaa wamepotea, oh majamaa walipatikana sijui wamewekwa kwa magunia, oh majamaa sijui walipatikana kama wameuawa, au mwingine aliua mwingine hajulikani alikuwa anaua nani. Bwana asifiwe sana. Mungu anashughulika and God is concerned. God is concerned. Nobody will ever try to deal na mtu alikuwa unataka kuangamiza maisha ya mtu na ubaki hivyo. Hata juzi kuna kitu ambacho niliangalia nikasikia uchungu sana. Unajua kuna mambo mengine ambayo mtu anaangalia mpaka mwenyewe hata unasikia ni kama wewe ndio ulifanywa hiyo. Niliangalia the other day there was a riot hapa Multimedia. Na nilishangaa kuona penye mapolisi wanafanyia jamaa mwingine kijana bwana, si mnyama si fisi, ati ametoka hapo msituni. Unajua hapo kuna msitu. Mimi najua hapo wako wanatokaga huko na wanakuja kula katika hii boma hapa hii, hata hapa katika hii university na huwezi kuwagusa, maana wanasemanga kwamba wamelindwa na KWS. Lakini nishangaa kijana kama wewe sasa kipi wanaume wanakuja na vijana wanakutwanga, wanakutwanga marungu, wanakutwanga kichwa, wanakutwanga miguu mpaka unavunjika. Alafu baadaye wanakuja tena nasikia kwamba wanataka kukupiga na tear gas, ati ni dawa. Nikajiuliza, kwani huyu jamaa, huyu kijana alikuwa amefanya nini? Na hana bunduki, hana chochote. It is inhuman. Leo hii nataka kusema we are all valuable in the eyes of God. Kabisa. Mimi nina thamani yangu mbele za Mungu. Wewe una thamani yako mbele za Mungu. In other words, sistahili kukuangalia chini. Maana nikuangalia chini, Mungu vile vile naye ataniangalia chini. Kwa sababu nimedharau kiumbe ambacho ameumbwa kwa mfano wake mwenyewe. In other words, ni kama nimedharau mfano na muundo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Niwaulize, acha nije tu kwa rahisi tu. Yeah. Usikie ati kuna mtu atakuja akachezea yule nani jeri wako, hata iwe ni msichana wa kazi, uje ukute kwamba ati labda alishunachunwa, yule mwingine alimweka weka makucha huko, na alafu nasikia kwamba ati alimshuna. Unajua nasikia unapandwa na mori kwa sababu una imagine ya kwamba ati alimfanyia nini. Siku moja niliona mtoto mwingine akichapwa, walionyesha kwa TV penye wanachukua kwa CCTV. Sijui alikuwa ametoka Uganda that lady, sijui alikuwa Unaona kama ungekuwa hapo hata ungechukua kiboko mtandike. Maana ni unyama na ni kitu ambacho unaona kwamba hakilingani. So the same thing, the same feeling ndio Mungu anasikianga wakati wewe mwenyewe umeonewa na mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivyo hivyo ndio Mungu anatazama wakati ambapo wewe mwenyewe umeonewa, wakati ambapo umedhulumiwa, wakati ambapo kuna mtu ambaye anakufanyia mambo ambayo si ya kisawasawa. Hata kama muonage CCTV kila mahali, lakini CCTV ya Mungu iko kila mahali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anaona kila mahali, kila mahali. So we are all valuable. Eh? So in 1 John chapter number 3 verse 15 inasema nini? Pengine hapo ungesomea pia ndugu yangu, nimeona kama unasoma vizuri. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:15. Bado naongea juu ya udhamani wa mwanadamu. Man is superior to God's creation. Unaweza choma kichaka, unaweza fanya nini, uende ukaue simba, ukaue nini huko kichakani, au fisi wale wanauawa huko Juja. Lakini mwanadamu, soma hapo 1 John chapter number 3 and verse number 15.
Nitasoma. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele akikaa ndani yake.
Aha. Rudia tena, rudia tena.
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Aha. My God, Bwana alibariki neno lake. Bado najaribu kuonyesha juu ya udhamani ya kwamba kila mtu ana dhamani. Imagine hapo Yohana anajaribu kutufunulia. Eh? Anatuambia kwamba kila ambaye anayemchukia ndugu yake yeye ni nani? Simunijibu. Kila ambaye anayemchukia ndugu yake yeye ni nani? In other words, si lazima ushike kisu ushome mtu. Lakini mshukie mtu penye watu wanasemanga kwamba kai, mimi namuonaga nasikia kama nitatapika. Imagine hata sitaki kumuona. Nikimuona tu nasikia kama nitatapika. Hiyo inakuambia jinsi ambavyo roho yako ilivyo nyeusi. Na kama ungepata hata sumu ungemwekea akufe kwa sababu hutaki kumuona. But in the contrary, maandiko hapa inatuonyesha kwamba yule mtu ambaye anafanya hivyo, imesema hana uzima, hata yeye anastahili kuwa amekufa. In other words, ni yeye ni kama amekufa pia. Si maandiko yamemalizaje hapo? Hebu rudia hiyo hapo mahali imemalizia mwisho. Rudia yote tu kabisa.
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Hapo ndio kitu nilikuwa nataka. Kila muuaji hana uzima ukaae ndani yake. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ni kama mfu anaua mfu mwingine. Wacha nigeuze hiyo. Ni kama mfu ambaye anaua mwenye uzima. Kwa sababu huyu mwenye kuua inamaanisha kwamba hata uzima hauko ndani yake. Kwa hivyo ni kama mtu ambaye amekufa anataka kuwa mwingine ndio awe mfu kama yeye. Leo nataka kusema Mungu atusaidie kuweza kushughulikiana jinsi ambavyo inavyostahili na jinsi ambavyo Mungu anavyotuona na jinsi ambavyo anavyotuelewa. On the same, let me now come to another level. Nataka kuongelea juu ya jinsi ambavyo Mungu anavyotushughulikia na jinsi ambavyo Mungu anavyotuwasia, kando na kwamba hiyo nimeongea juu ya concern ya Mungu. Kwanza niongee juu ya concern ya maisha yako ya kila siku. Let's go to Matthew chapter number 6 verse number 26. Matthew chapter number 6 verse number 26. Mathayo 6 na aya 26. Wewe ujue ni wa muhimu. Ha? Mathayo 6 aya 26. Tusomee tu. Nimeona wewe uko na flow hiyo.
Nitasoma. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kuliko hao?
Amen. Bwana alibariki neno lake. Bado nataka kuthibitisha na kudhihirisha kwamba man is superior to God's creations. Eh? Na katika hiyo kama hivyo ndivyo ilivyo, Yesu anajaribu kuwafungua wanafunzi wake macho. Na anazungumzia neno hili katika aya hii ya 26 Mathayo 6. Look at the birds of the air. They do not sow or reap or store away in barns, and yet your heavenly Father feeds them.
Are you not much more valuable than them? So unataka kukulinganisha, kukuonyesha kwamba Mungu, Yesu alikuwa anajaribu kukulinganisha ili uweze kuona wewe ubora wako zaidi, kwamba Mungu huwashughulikia ndege wa angani, na anapeana mfano kwamba wao hawana mashamba na wao hawalimangi. Wakati tunang'ang'ana hapo ukisema ati ploti makuta makuta, wao wanaangalia ni wapi ambapo kuna mti. Na wengine hata sasa hivi angalia, kuna wengine walikuwa wanakuja kujenga mahali ambapo wanaweza kuona mahali wanaweza kujulisha hata katika jengo kama hivi pale pale nje, pande nje, popote pale. Maana ndege wanashughulikiwa na nani? Na Mungu. Lakini maandiko inasema kwamba hapa imeeleza ikasema kwamba wao hawalimi na wala hawapandi. Alafu inasema kwamba pia hata pia hawavuni na hawana ghala ya kuweka ndio waweze kuangalia kesho kwamba watu wakute kwamba kuna chakula. They do not know how to store up or to preserve food. Lakini maandiko yanauliza swali hapa na ninapenda hivyo, ni maana nilikuwa nazingatia. Yet and yet your heavenly Father feeds them. And are you not much more valuable than them? Hii inatufunua macho ya kwamba wewe ni mtu wa muhimu. Kama ndege wa angani wanakula na hawana mashamba, habari gani wewe ambao umeumbwa kwa mfano wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yametanguliza pale mahali tulipoanza Genesis pale 1:26 ya kwamba Mungu akasema baada ya kuumba vitu vyote akamuumba mwanadamu akamweka ili avitawale. Na imesema iwe ni wanyama wa kufugwa wa mwituni, iwe ni wale samaki wa majini na ndege wa angani na hata mimea ambayo aliweza kuweka, na baadaye akamweka mwanadamu ili kwamba atawale. Hiyo mimi nataka kusema, dadangu, ndugu yangu, Mungu ana haja sana na maisha yetu kama wanadamu, na zaidi ya yote niweze kuweka njia ambayo inaweza kupatikana. Mungu ana haja sana juu ya wale watu ambao wamekubalika kuitwa wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. We are people, men and women of God, but there is also something that maybe makes us perhaps maybe look better, ya kwamba sisi ambaye tumeweza kukombolewa na kuokolewa tumepata dhamana kuliko walimwengu wengine. We have got more value. Maana tumerejeshewa neema, tumefunikwa na neema za Mungu. Sasa Mungu anatushughulikia kuliko yale mengine yote. Hallelujah. So hii inatufahamisha ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anatamani tuweze kufahamu na kujua ndio tujiondolee mashida. Twende katika aya 27. Inasemaje hapo? Aya 27.
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
Aha, rudia tena.
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
Kwa lugha nyingine kenye maandiko, asante, kenye maandiko yanatuambia hapa, Yesu akijaribu kuongelea alikuwa anaongea hivi. Kenye kinafanya mara nyingine tunakosa usingizi. Mara nyingine hatusumbuliwi, hatukosi usingizi kwa sababu ya penye umeshinda. Na ukosi usingizi kwa sababu ya yale ulipitia leo. Unakosaga usingizi ukiwaza kesho kutaamkaje, kutakushaje, kutakuaje, na imagine haujafika. You are bothered of things that are irrelevant. Yaani yale yanakusumbua ni yale ambayo unastahili kuachia Mungu akushughulikie. Kama Mungu akiwa atakuweka na akupe kesho, already amefanya mpango wa kesho, maana wewe kesho si yako. Yako ni leo na kesho ni ya nani? Kwa lugha nyingine, usije ukajiamulia au shetani akakufanya wewe mwenyewe uone kana kwamba wewe umefika mwisho, au uone kana kwamba hakuna mahali unaenda, au uone kana kwamba hutabarikiwa maishani. Nasema kwamba hiyo mawazo ikazo katika jina la Yesu, kwa sababu mpango wa Mungu lazima utimie. Kama unamwashia Mungu, kuna mambo ambayo Mungu anakupangia wewe na kuna mambo ambayo anapangia watoto wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wale ambao wameoa wameoleka, au wale ambao hawajaoa bado wanatazamia, nataka nikwambia kwamba mpango wa maisha ya mwanadamu uko katika mkono wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kikwetu zamani walikuwa wanasema hivi kwa wale vijana wakati wanaoa. Kijana, yaani wazee wasidharau vijana kwa sababu hana mali ya kuja kuleta wakati ambapo anaoa. Walikuwa wanasema hakuna kijana maskini. Si mungesema amina? Hakuna kijana maskini.
Kuna mtu alizaliwa na mali akizaliwa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Au nyinyi wa madha ambaye mko hapa, kuna mtoto ambaye alizaliwa na nguo?
Hapana.
Si hata akitoka na nguo karibu utupe na huko, kwa sababu utashangaa ni mtoto au si mtoto, kwa sababu hakuna mtoto ambaye anaweza zaliwa na nguo. Hakuna mtoto anakuja na nguo ya Mungu. Hizi nguo zingine zinakuja, maana amekuja duniani anakaribishwa. Hata wale walikuwa watakuja kumuona saa hiyo ndio wanakuja na vitu kama nguo, wengine wanakuja sijui ni nini ambayo wanakuja hata wengine. By the way, Bwana asifiwe sana. Vijana msiogope kuoa wakati ukifika. Muoe, maana Mungu bado yuko katika mpango. Unajua nimesikia majamaa wanalia, majenzi wakisema kwamba unajua si sasa hata vijana tumeshindwa kuoa. Maana sasa hata hakuna msichana anaweza kuuliza akukubali. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Majira yakifika hautaoa yule asiye wako. Na hutaolewa na yule asiye wako. Utaoa yule ambaye wako, na vile vile yule aliye wako atakukubali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Majira hayo yakifika, Mungu mwenyewe ana mpango na ana mawazo yake na yatatimia. On the other hand, mtu asikwambie, unajua sasa siku hizi majamaa wamesoma. Kama juzi niliona wakati walipokuwa wanafanya maandamano, nasikia mwingine ni daktari, mwingine ni engineer, sijui mwingine ni lawyer, sijui nani. Ndio maana majamaa walikuwa very sharp. So wao wanasema kwamba msikituona hivi, msione hivi hivi, tumesoma na tunaelewa kila kitu, ndio maana tunafanya mambo yetu kimpango mpango. Usikose kusomesha mtoto ati kwa sababu ulisikia kwamba kuna mtu ambaye ametoka shule na hajapata kazi. Mimi nataka kuamini ya kwamba ajira ya huyo wako iko.
Amen.
Na wewe kama uko shuleni usikufe moyo, ng'ang'ana sana usome mpaka upate kama ni mae. Maana hujui kenye Mungu amekuwekea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nani alikwambia kwamba wale madaktari ndio wataishi milele? God may create an opportunity because of you. Kama ni mwalimu, Mungu atafanya mpango ili kwamba wewe kupatikana nafasi, au mwingine afungue shule tu hapa, alafu anaanza kuuliza walimu watatoka wapi hapa. By the way, hata ndio wanatangaza. Opportunities will be there. Maana kila siku Mungu ana mpango wa mtu katika njia ambayo huwezi kuelewa. Unfortunately, human beings, we don't have that understanding. Na mara nyingi tunaona na macho ya mwili na tunasikia na masikio ya nje. So unasikiza sana nje na unataka kufanya sana kenye unaona, oh, guy, na ndio kumekauka. Sijui ndio kumekaa namna hii. Usije ukakubali hiyo lugha ikuingie. That is why the Bible says the righteous shall live by faith. Wenye haki wataishi kwa imani, maana wanajua Mungu wao. Bwana asifiwe sana. In John 17:15. Naona kama nitaenda haraka nimalizie, na ndio namalizia tu, nimalizie haraka. John 17:15. Kuna ombi ambaye Yesu aliombea wanafunzi wake. John 17:15. Uelewe ni kwa nini unaishi duniani na kwamba already you have been taken care of. John 17:15 inasemaje?
Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Achia tu hapo. Neno kuu ambalo nilikuwa nataka ni kwamba my prayer is not that you take them out of the world, but that you protect them from the evil one. Yesu wakati alipokuwa naomba maombi yake ya mwisho, hiki ni kipindi cha Dar es Salaam katika mlango wa Yohana 17. Anaomba Mungu na anamuomba kwamba aliomba kwa umoja wa kanisa, kisha baadaye akaomba kwa ajili ya ustawi wa kanisa au juu ya waamini, na anamwambia Baba ya kwamba sikuombi kwamba uwatoe katika dunia, lakini wanadamu wanapoendelea kukaa katika hiyo dunia, walinde, wahifadhi, waepushe na yule mwovu. So nataka kusema already Yesu aliforesee na akafanya maombi kabla muda wetu haujafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inamaanisha ya kwamba in fact ukifuata hapo chini inasema kwamba alikuwa anasema Yesu akasema kwamba na sio hawa tu, hata wale watakaoitwa na Mungu Baba. Leo nataka kuamini ukweli wa mambo ni kwamba wapenzi, mpango wetu na maisha yetu hayako mikononi mwetu, yako mkononi mwa mwenyewe. Na kama yako mkononi mwa Mungu, yeye anatufikiria, Anashughulikiaga, na usihofu kwamba ni yapi ambayo yanafanyika hata siku ya leo. Mapenzi ya Mungu lazima iprevail. Jina la Bwana libarikiwe sana. The purpose of God must prevail. So let's go to Exodus chapter number 16, 15, 21. Exodus 16, 15, 21. Kuna kitu hapa ningetaka kuwaonyesha kitu ambacho kilifanyika, na nilikuwa natafakari mambo haya na nashangaa penye Mungu anafanyaga mambo, ni mambo tofauti sana. Kutoka 16 aya 15 mpaka 21. Someka Mwalobata.
Nitasoma Wana wa Israeli,
Kutoka. Simama tu, simama tu.
Exodus 16 from 15 to 21.
Yeah, 15 to 21.
Wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, ni nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndio mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Neno hili ndilo aliloagiza Bwana, okoteni ninyi kitu hicho, kila mtu kama ulaji wake ulivyo, kichwa pishi, kama hesabu ya watu wenu ilivyo, ndivyo mtakavyotwaa, kila mtu kwa ajili ya hao walioko hemani mwake. Wana wa Israeli wakafanya hivyo, wakaokota wengine zaidi, wengine kupungua. Nao walipoipima kwa pishi, yeye aliyekuwa ameokota kingi hakubakiwa na kitu, na yeye aliyekuwa ameokota kichache hakupungukiwa. Wakaokota kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa. Musa akawaambia, mtu awaye yote asikisaze hata asubuhi. Lakini hawakumsikiza Musa. Wengine miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi, nacho kikaingia mabuu na kutoa uvundo. Musa akawakasirikia sana. Basi wakaokota asubuhi baada ya asubuhi, kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa. Na hapo jua lilipokuwa ni kali, kikayeyuka.
Amen. Bwana alibariki neno lake. Hapa nataka kuongea juu ya wakati ambapo Mungu alipokuwa akitembea na watu wa Mungu katika jangwa walipotoka katika Misri. Na walifika mahali kukawa na njaa na wakamlilia Mungu wakinung'unika kwamba Mungu awape chakula. Na baada ya wakati ambapo walipomlilia Mungu, maandiko yanasema kwamba wakati mmoja waliamkia wakakuta kwamba kuna kama umande ambao umejaa. Na kisha baadaye kumbe kulikuwa na tayari kuna vitu ambavyo Mungu ameleta. Sasa maana hawakuelewa na ni katika jangwa, maana ambapo huwezi fikiria kwamba kunaweza tokezea kitu. Wakauliza, naye hii ni nini? Wakati mnaposikia kwamba wanasema kwamba wakala mana, hawakuelewa. Maana yake ni kuuliza hii ni nini? Yaani ni kitu ambacho wewe mwenyewe hawakuelewa. Leo nataka niwaambie jinsi ambavyo Mungu anafanya wakati ambapo tunapoishi, utakuwa unauliza maswali, na hii imetoka wapi? Kwa sababu kila siku Mungu anatayarisha maamkuli ya kila siku. Hebu sikiza ile kenye kimefanya niingie mahali hapa. Mungu alimkosha Mose, akamwambia wana wa Israeli, maana nitawapa chakula hii. Wakishachukua kila watu wachukue na nyumba, kila kwa nyumba, kile chakula ambacho kina watosheleza, sio zaidi, kinacho watosheleza. Alafu na wakaelezwa kwamba baada ya hiyo wakishachukua wasiweke kilale mpaka asubuhi. Wakaambiwa kwamba wakichukua kama ni cha kuwatoshelesha ni kitoweo cha siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa matokeo ambayo tumeambiwa hapa ni kwamba wakati ambapo walipopuuza yale maagizo kwa sababu ya ulavi na akili za wanadamu kuwadanganya kwamba labda kesho kutakuwa penye tunafikirianga na kuongea mambo ya kesho. Wengine waliweka vyao vikalala, lakini maandiko yanasema kwamba wenye waliacha zikalala hawangekula asubuhi, zilikuwa na nondo, sijui ni vidudu, yaani vimeoza, vinanuka, maana walipuuza maagizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inatuambia nini? Ya kwamba Mungu huwa anapeana riziki ya kila siku, na kila siku yatosha kwa mambo ya siku ambayo ilikuwa ni ya Sabato, wakati ambapo maana ilikuwa inafanywa kwamba kesho hawatastahili kwenda kutafuta, pengine hawastahili kupika. Sabato ilikuwa inasema hivyo, siku ya Sabato ungefanya kazi wala kupika upiki. Wanapika leo Friday ndio maandalizi, alafu kesho ni Sabato, kwa hivyo watakaa tu.
Kama ni kula watakuwa na kula wamekaa kwa nyumba, lakini ya kwamba mtu asipike, asifanye kazi yote ambayo inaweza kutoa jasho. Wakaambiwa kwamba siku ya Sabato maana inakuja, muweze kuokota chakula cha siku ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. God knows how to do things. Hiyo wakati walipoambiwa ikae siku mbili, haikuoza na haikupatwa na wadudu na haikuharibika na haikunuka. Walikula katika siku hizo mbili kuambatana na neno la nani? Leo nataka kusema kama tutakuwa na masikio ya kusikia Mungu anasema nini, wapendwa, tutakuwa tofauti na watu wa dunia. Jina la Bwana libarikiwe sana. There must be a difference. The only problem is, maandiko yamesema kwamba kuna wengine ambao hawakusikiza na hawakufuata kenye Musa aliwaagiza, na badala yake leo walifikiri wamebeba vingi, ni vya bure. Maana wanasema kwamba wengine walichukua mingi wakifikiri wamebeba mingi sana, lakini kumbe haikuwa mingi, ilikuwa ni sawa. In other words, kama umeambiwa kwamba chakula ni kile ambacho wewe mwenyewe unaweza kula saa hii, hiyo ingine ni ya kufanya nini? Na kikwetu ndio maana waga tunasema hata kama ulikuwa na njaa ya siku 7, hiyo njaa inamalizwa saa nne? Huwezi kula saa 7. Sasa ama jamaa maana walikuwa na njaa, walifikiri kwamba sasa ni mtu kuchukua, na ile nini ulafi, wanachukua na kusanya na kusanya, hata pengine walikuwa wanasukumana, ili kwamba mtu hakika kwamba yeye mwenyewe amekuwa na mingi katika upande wake. Right, they didn't know ya kwamba hii kitu kama Mungu amesema ni chakula cha siku hii, wamechukua yote ni bure. Na eventually ilienda kuwekwa kwa pipa. Wacha nitumie lugha nyingine hapa. Je, ni sawa kwamba mara nyingine tupike chakula alafu baadaye tutupe kwa pipa? Si unaona kuna kitu ambacho hakiingiani. Kama ni kupika chakula, tupike chakula ambacho kinatoshana. Lakini ni makosa kwamba mmepika chakula mnatupa kwa pipa na kuna wengine wanalala njaa. Mungu anakusudia kwamba kama wewe ni mtu ambaye ni fair, ikiwa ni chakula ambacho unatumia tumia sawa sawa. Kama imekuzidi, itia jirani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapana anza kusema kwamba hii ni ya watoto wangu, sijui ya kesho, sijui itafanyika nini. That is where we fail. In fact, nilifuata pale nikasema God provides on daily basis or need. We need to entrust him with our daily anxiety, for he cares for us. Mungu anataka kwamba tumwaminie mahitaji yetu ya kila siku. Si uanze kuzungumza mambo ya mwezi, si uanze kuongea mambo ya mwaka. Na sisemi ya kwamba kama ni kufanya budget ni makosa, kama unafanya fanya, maana yake unazo. Na sisemi ya kwamba kama unataka kuweka mapesa kwa benki si makosa, si makosa. Lakini what I'm saying is, kama iwapo wewe huna na wewe mwenyewe ni mhitaji wa wakati ambapo unahitaji, usisumbuliwe na kile ambacho hakiko. Sumbuliwa na kile ambacho unahitaji katika wakati huo. Hii ya kesho Mungu mwenyewe ataishughulikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. And that one you find it in 1 Peter chapter 5 verse number 7, ambayo inasema kwamba cast all your anxieties unto Jesus, for he cares for. Hebu soma hapo. Nione niende nikimalizia kabisa. 1 Peter 5:7.
First Peter 5 tutasoma huku mkitwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Yeah. Aha. Aha. Huku mkimtwika fadhaa zenu zote, fadhaa ni anxiety.
Zenu zote,
Maana yeye hujishughulisha na
mambo yenu, hujishughulisha sana na mambo yenu.
sikiza hiyo, hujishughulisha sana na mambo yenu. Sasa shida yetu ni kwamba tunaona ni kama kwamba hatuna baba, tumejishughulisha ni kama sisi ni mayatima. But I want to assure you that we have got a God in heaven. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna baba wa mbinguni, tuna baba wa mbinguni ambaye anayejali. So as I conclude, Matthew chapter number 6 verse 9 to 11. Hebu tusome pale tusikie kenye Yesu alifundisha. Matthew 6, 9, 7. Hiyo ndio mahali namalizia ya mwisho. Soma.
Tutasoma. Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu.
Hapo tu.
Hapo ndio kwanza, hebu rudia hapo hapo, hiyo maana iko peke yake.
Utupe leo riziki yetu.
Unasikia? Kuna maombi ambapo ameanza pale, ameonyesha namna formula ya kuweza kupeana mapendekezo yetu kwa Mungu. Kwanza tumtambue uungu wake kama Baba wa mbinguni. Kisha baadaye tunasema kwamba tukishamtukuza tuseme ya kwamba ufalme wake uje. Unaposema ufalme wake uje, ni kusema mapenzi yako wacha yatendeke leo. Wacha yale nitakutana nao leo yawe ni yale ambayo umenipangia. Alafu hapo sasa mahali ambapo tumemalizia nasema kwamba mahali amemalizia ndio inasema kwamba tupe leo mkate wetu wa siku. Yesu hakufundisha wanafunzi wake kuomba chakula cha mwezi. Yesu hakufundisha wanafunzi wake kuomba juu ya chakula cha wiki. Yesu hakufundisha wanafunzi wake kuomba juu ya chakula cha mwaka. Maana maandiko inasema kwamba in Matthew chapter number 6 verse number 34, hapo mwisho akamalizia akasema, kila siku yatosha kwa mambo yake. Kama iwapo haukuwa nacho, haujui kenye Mungu amekupangia kesho. So Jesus taught on us relying and depending on God on daily basis. Alipenda kwamba watu wao wanamtegemea Mungu katika hali ya mahitaji yao ya kila siku. Lakini leo hii ndio maana unakuta kwamba dunia leo hii kama ni watu wakishapata mali, wamestarehe, wanamsahau Mungu. Na ndio maana hata kuna yule kijana ambaye mnajua ambaye alikuwa katika maandiko, alipolima mashamba yake na akaona imezaa sana, akaanza kujiambia kwa moyo wake kwamba nataka apanue maghala zake ili chakula hiki akivuna awe na chakula ambayo ataweka miaka au muda ambao atakaweka ili aweze kukitumia na starehe. Maandiko yanasema kwamba ndipo neno la Mungu likamwijia moyoni mwake, ewe mpumbavu, kama nikija nichukue hiyo roho yako, hiyo mali yako itakuwa ni ya nani? Leo hii nataka kusema many a times Mungu huona ujinga wetu kwa sababu sisi ni kama hatumuoni na ni kama hatumuelewi, na ndio maana wakati mwingine huenda ikawa tuwakemewa kama huu kijana. Hata ni neema ya Mungu tu ya kwamba hatufi, tunaendelea kuishi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba makusudi ya Mungu ni kwamba tusije tukaweka mambo ambayo hayajatukia yaanza kutusumbua katika vichwa vyetu. That is why the Bible talks about anxiety. Father, imeita fedha. Ni fedha au ni father? Kiswahili kimesemaje anxiety? Ni fedheha?
Fadhaa.
Fadhaha. Very good. Maana fedheha ni dhihaka. Haya. Sasa hii inamaanisha kwamba yani kama kuna mambo ambayo yanastahili kukusumbua ni yale sahihi wakati wewe uko sahihi. Hii ya kesho isikusumbue, maana kesho itasumbukia yenyewe. Kama iwapo leo kuna mambo ambayo umeona kwamba haikuwa, and that is why nilikuwa nafundisha watu Jumapili tulipokwenda mahali tulipokwenda pale Joy Session, ya kwamba we should give thanks, we should give thanks to God always. Tunahitaji kumshukuru Mungu wakati wote, manake hujui Mungu anakupangia nini, na wewe unaanza kupreempt kenye Mungu anataka kukufanyia. So ni vizuri kama hata kama leo kwamba sikupata hiki, nimshukuru Mungu. Kama kuna mambo ambayo nimekutana nayo pengine imekuwa vizungumkuti, kwanza nimshukuru Mungu, maana Mungu amejua. Maana hujui kesho Mungu amekuwekea nini. So namalizia kwa kusema, jamani, sisi kama wanadamu, kila mmoja wetu ana umuhimu katika uso wa Mungu. Si mungesema amina?
Amen.
Kila mmoja wetu ana umuhimu katika uso wa nani? Na by the way, maandiko yamesema pale tu wa muhimu kuliko hata ndege wa angani. Mungu walisha na walimi, hawapandi, hawaweki kwenye maghala, lakini wanaishi. Ndio nataka kusema we are more valuable than the birds of the air. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Mungu anatushughulikia. Leo hii kuna mambo Mungu anatupangia. Kesho kuna mambo Mungu anaenda kuashiria. Leo kuna mambo Mungu anaenda kutustua nayo. Kwa hivyo tumwamini yeye kwa sababu ni Mungu ambaye anaweza kufanya. Na hata kama hayamo, ana uwezo wa kufanya kwa sababu yeye ndiye aliumba mambo yote. Na Mungu wetu awabariki sana.